Katika eneo la Kihingo, eneobunge la Njoro, wakazi walijifikisha kutoa lalama na kutafuta suluhisho baada ya ukosefu wa maji kwa miezi 4 sasa.
Wa mama wale wakongwe wana shida na maji kwa sababu wanashindwa aje, bei imekuja ya mafuta ya nduthi. Sasa mtu anauliza aje kama ni kubeba na mgongo ama ni nduthi, na bei iko juu.
Tunataka serikali hata wanaweza saidia kamiti yetu, tuone pesa ya kuendesha, tupate maji, tukose kuenda mbali, kwa vile tuko na tabu.
Wakazi wanaoendesha shughuli za ukulima wa mifugo wakilazimika kutumia shilingi 500 hivi kwa siku ili kupata maji, na watoto wa shule wakilazimika kubeba maji kuelekea shuleni.
Mama wetu hata kama unavyoangalia hapa ni wazee wameanzia miaka 80. Ukikutana nao barabarani wanachota maji, inatia uchungu sana mahali hapa. Na wazee wetu ambao wamechaguliwa komiti, communication yao hatuambii hasa nini wanafanya ili tujue nini tunaelekea wapi.
Serikali ya kaunti hata hivyo imechukua juhudi za kukabiliana na ukosefu wa maji katika maeneo tofauti ya Nakuru, ikiwemo kuchukua usukani wa miradi ya maji inayosimamiwa na kamati ya vijiji.
When we are managing projects, actually our water is cheaper by more than 100%. If you go out there, those community managed projects, they are very expensive. Even it becomes disadvantageous to the poor.
Vilevile, waziri wa maji Daktari Nelson Mara katika kaunti ya Nakuru ameahidi kuwa serikali itapunguza bei za maji.
I'm aware of what's happening in Kihingo, and we as the government, we are in the process of just first we want to register, know how many people are we really talking about, and then we move in and fix out the problem, and then from there, then we'll be able to get the water.
Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, Mashinani.